Kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho nchini ambao utakutanisha mahasimu wawili kutokea nchini Tanzania, watani wa jadi Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa VPL msimu huu, na mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans. Wakikutana watu wawili basi hawa kunakuwa ni mchezo ambao watu wanatambiana sana na matokeo yanakuwa yanazungumzwa midomoni bwana, kabla hata ya watu kuingia dimbani. Sasa nayo story kumuhusu msemaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz, yeye bwana amezungumza ya kwake na kusema kuwa Simba hawatufungi, we are the best in Tanzania bwana. Ni moja kati ya maneno ambayo aliyazungumza wakati ambapo anazungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba Simba hawawezi kuwafunga siku ya tarehe 12 ambapo ndio tarehe rasmi ya mchezo huo kupigika kwa hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup, na kusema kwamba wanayanga wasiwe na wasiwasi kabisa, wavalie jezi mpya ambayo hawajawahi hata kuivaa. Kwa hiyo kama umevaa jezi siku ya mechi ya ligi ambayo Yanga ilipata ushindi wa goli 1, basi inabidi ununue jezi nyingine bwana uvae ili uje uwanjani kwa uhakika zaidi. Simba hawawezi kuifunga Yanga. Hiyo ndio kauli ambayo ameizungumza Antonio Nugaz, msemaji wa klabu ya Yanga. Lakini pia ikumbuke kwamba Simba alimtoa mwana lambalamba bwana Azam FC katika hatua ya robo finali baada ya kupata ushindi wa bao 2-0, huku Young Africans yeye alifanikiwa kumtoa katika hatua ya robo finali Super Nkurukumbi Kagera Sukari bwana kwa ushindi wa goli 2-1. Moja kati ya comeback ya kushangaza sana kwa klabu ya Yanga ambacho wamekifanya katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo siku ya Jumapili ndiyo siku rasmi ya miamba miwili kwenda kukutana tena kwa mara ya tatu bwana msimu huu. Mara ya kwanza alikutana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara VPL, na mchezo huo ulimalizika kwa sare ya goli 2-2, Yanga ikifanya comeback ya kushangaza. Lakini baadaye mchezo wa raundi ya pili ya marudiano ambapo Young Africans yeye ndo alikuwa yuko katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu mwanzo Simba ndo alionekana kuwa nyumbani. Mchezo wa pili Young Africans ilipata ushindi wa goli 1-0, bao pekee la BM33 raia wa Ghana huyu Bernard Morrison. Kwa hiyo raundi ya tatu wanakwenda kukutana kwa utofauti mkubwa, kwa sababu hili ni kombe la shirikisho bwana, Azam Sports Federation Cup. Je, Simba atalipiza kisasi kwa sababu msimu huu hajamfunga Yanga au Yanga ataendeleza ubabe wake? Drop your comment hapo mwanamichezo, uniambie nani anakwenda kuingia hatua ya fainali kombe la shirikisho. Mimi naitwa Eid Mula, subscribe YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata story yote ile ambayo tutakuwa tumekusogezea. We out you.